Ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemu, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tumekusanyika jioni hii kufanya tendo la shukrani katika ujio wa msalaba mtakatifu ndani ya parokia yetu. Ndio maana kama furaha tulionayo kama Wanyakipambo ni kwa kumwambia Mungu asante kwa ujio wa msalaba huu. Manake umekuja leo, utakapotoka hapa kurudi tena tusemwage, sio? Ndio maana imetupasa sote kuungana kwa pamoja kumwambia Mungu asante. Nasi kama Wananyakipambo tuna utafakari wokovu wetu uliotundikwa juu ya. Ndio maana kuna kawimbo kanasema pamwambo pala king'ala kiki. Sasa swali linakuja, je, tunapouona msalaba mtakatifu hivi tunaona nini? Hilo ndio swali ambalo inatakiwa wote tulitafakari. Unapouona msalaba unaona nini? Unapotafakari kutazama msalaba unaona nini? Ndipo unapopata jibu la jubilei ya miaka 125. Jubilei ya miaka 125 ni jubilei au ni fursa ya kutafakari miaka yote hiyo msalaba umeuelewaje. Wapendwa, tunapoutazama msalaba huu tunapasika kuyaelewa mambo makuu matatu, kwamba ndani ya msalaba huu upo wokovu. Upo nini? Wokovu. Pili, ndani ya msalaba huu upo uzima. Na tatu, ndani ya msalaba huu, ndani ya wokovu, ndani ya msalaba huu upo ufufuko wetu. Mambo mangapi? Ndio maana tunasema msalaba mtakatifu ndiyo bendera, ndicho kitabu cha sisi Wakatoliki wote kujifunza juu ya kumwelewa Kristo ni pale tunapouona msalaba. Ndio maana mara nyingi sana sisi kitambulisho chetu ni ishara ya msalaba, kwamba nimekombolewa kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo wapendwa, tunapomshukuru Mungu leo hii kwa ujio wa msalaba, Basi ni nafasi ya kukaa sasa, tutemala fwaskilega kumtafakari Kristo vizuri na kwa utulivu, kuyaona hayo mambo matatu niliyoyasema. Kwanza kabisa kuuona wokovu, pili kuona uzima, na tatu kuona ufufuko wetu. Na kwa kawaida ukikaa vizuri, kauli mbiu ya Jubilei ni imani, matumaini na hayo yote ukikaa vizuri yakikuongoza imani, matumaini na mapendo, ndipo unapoweza kutafakari vizuri fumbo la msalaba, kwamba ndani yake unauona wokovu. Huoni mti kama mti, unauona wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Kwa hiyo tunapata wokovu, uzima pamoja na ufufuko wetu. Niwaalike nyote tukae, tutafakari, tuendelee kumtafakari huyu Yesu Kristo aliyejishusha kwa ajili yetu, aliyetuonea huruma, aliyetupenda upeo hata akakubali kufa juu ya msalaba. Na ndiyo maana kesho tutaendelea sasa kwa raha zetu kutafakari. Tutakapokuwa tunafanya semina tutauelewa vizuri msalaba, tutatafakari vizuri na tutajichotea neema zile ambazo tunazihitaji sisi kama binadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.